Mahakama ya Milimani hapa Nairobi imetoa agizo kwa gavana wa zamani wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko kufika mbele yake siku ya Alhamisi wiki hii. Sonko ambaye bado amelazwa katika hospitali ya Nairobi alikosa kufika mahakamani siku ya Jumanne asubuhi kama alivyoagizwa Jumatatu na hakimu Peter Aoko.
Ya polisi ya kupambana na ugaidi ATPU haikufanikiwa kumfikisha gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko mbele ya mahakama kujitetea kwenye kesi ya ufisadi inayomkabili.
We know that it's an anti-corruption court. But the details of the case, the background, we have absolutely no idea at all.
Sonko alitakiwa kufika katika mahakama hiyo ya Milimani kwa mujibu wa agizo la hakimu Peter Aoko. Sonko anakabiliwa na kesi ya ufisadi inayohusisha zabuni ya thamani ya shilingi milioni 14. Hakimu akiagiza ATPU kumfikisha mahakama hiyo Alhamisi.
Tomorrow we can even dispense with him, maybe after 2 hours. You go back to Kahawa West, to Kahawa Law Courts. That takes a whole day in court.
Hata hivyo, mawakili wake Sonko anasema mteja wao bado ni mgonjwa na anahitaji upasuaji Afrika Kusini. Kitengo cha polisi cha kukabili ugaidi kimejukumika kumfikisha mahakamani ikiwa sasa bado angali amelazwa hospitalini. Sonko pia bado ana msururu wa kesi, mbili zikiwa za ufisadi, moja ikihusiana na ugaidi na nyingine ya wizi wa kimabavu. Anatarajiwa kurejea mahakamani siku za Jumatano na Alhamisi kuhudhuria jumla ya kesi tatu tofauti. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, katika taarifa nyingine ni